Shamba la kijiji ambalo limekuwa ni mali yao na baadaye likahodhiwa na watu wachache wakajimilikisha. Kwa hiyo ndio haya malalamiko ambayo tumeleta kwako, naomba wasikilize Wananyakamwaga.
Mgogoro wa shamba la kijiji unadaiwa kuanza miaka 90 ambapo wananchi walikuwa wakilitumia shamba hilo kwa kulipa kiasi cha shilingi 500 hadi 3,000, lakini baadaye wakakatazwa kulipia na kuona baadhi ya watu wakimilikisha shamba hilo bila hata kuwa na mkutano wa kuwajulisha wanakijiji.
Na hapo awali tukiwa tukidai, matokeo ni kutishiwa kufungwa, na kweli hatukuwa na uhuru wa kudai. Aondoke madarakani. Hapa Nyakamwaga hatuwezi kukosa mwenyekiti wa kuendesha safari ya maendeleo yetu.
Mambo ya utilitimba yameshakwisha, waachie wenyewe wamiliki mali zao.
Mmoja wa wanakijiji Mata Bundala amedai shamba hilo amemilikishwa kihalali kupitia mkutano wa kijiji ambapo alikubali kwamba mashamba hayo yagaiwe.
Ninashangaa kule kusema kwamba waliingia kinyemela. Pale hatukuingia usiku, ilikuwa ni mchana na mkutano mkuu wa kijiji, na ndivyo ulikaa ukatathmini, wakakubaliana kwamba hayo mashamba watugawie.
Mkuu wa wilaya Geita Manzie Mangochie amesema waliogawiwa shamba hilo kupitia ofisi ya kijiji lazima ionyeshe vielezo vya kugawiwa shamba ili kujiridhisha kama wanakijiji walikubali kuwamilikisha ardhi hiyo.
Tutataka mkutano wa kijiji ufanyike ndani ya siku 7 kuanzia kesho. Si mnanielewa mtendaji?
Yes.
Mmenielewa hapo? Kwa hiyo tutaitana mkutano ili kuzingatia sheria. Hapa tumekuja kutoa tu mwelekeo wa uhalisia wa jambo kwamba lazima tuelewe ni jambo gani. Tumeelewana hapo ndugu zangu? Ninaagiza katika siku 7 mkutano huo umefanyika.
Mwenyekiti wa kijiji anayetuhumiwa hakuwepo katika mkutano kwa madai ya kuwa amepata matatizo.
Na hapa wengi hapa kina mzee Mhando nani wamezungumza hapa. Hawaja kikao kama hicho hakijafanya nini? Hakijawahi kufanyika. Kwa hiyo walijigawia kinyemela. Na haiwezekani, of course watu wa ardhi watasema thamani ya nani ya ardhi haina msingi. Kwamba mlikuwa mnafanya shilingi 3,000 sijui mahali shilingi 500, kimsingi hiyo sio hoja msingi. Lakini msingi ni umiliki wa ardhi kisheria. Sasa kama hatua hazikuzingatiwa kwa mujibu wa sheria ya kujimilikisha ardhi, hiyo haliwezi kukubaliwa.
Siku 7 zimetolewa ambapo tarehe 2 mwezi Mei mwenyekiti wa kijiji Abdul Kubezia ameagizwa awepo na aitishe mkutano utakaohudhuriwa pia na viongozi wa wilaya ili kumaliza mgogoro wa shamba la kijiji.